Ukiachana na mchezo wa soka ambao umekuwa na wafuatiliaji wengi zaidi duniani, mchezo ambao pia unafuatiliwa na mashabiki ni ule wa ngumi za kulipwa, ambao pia una fedha ya kutosha licha ya kuchukua dakika chache tu ndani ya ulingo, tofauti na soka. Na leo nimekuletea historia ya mabondia 10 kutoka nchi yetu pendwa hii ya Tanzania, uwafahamu ni kama ifuatavyo. Halfani Hassani Hamza maarufu kama Hassani Mwakinyo, ambaye alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1995 mkoani Tanga Makorora. Mwakinyo ana umri wa miaka 29, ni mtaalamu wa mchezo wa masumbwi na ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Mwaka 2018 Mwakinyo alikuwa anashika nafasi ya namba 235 kidunia na namba 1 barani Afrika katika dondi na uzito wake wa super water. Pia Mwakinyo ndiye bondia namba 1 kwa ubora nchini Tanzania akiwa na nyota 4. Rekodi iliyopita Mwakinyo ya kucheza mapambano 22 alishinda 20, kati ya hayo 14 ni kwa KO na amepoteza mapambano mawili pekee, kati ya hayo moja ni kwa KO. Ibrahim Class Mgendela maarufu kama King Classic Mawe. Ibrahim Class alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1990 mkoani Iringa. Ana umri wa miaka 34. Hakika hakuna asiyetambua kazi na ukubwa wa Ibrahim Class katika mchezo wa ngumi za kulipwa Bongo, kutokana na ukubwa na kiwango na uwezo mkubwa wa miaka yote kudumu katika dondi. Kwa mujibu wa Boxer Record, ambao ni mtandao unaotumika kuhifadhi kumbukumbu za mabondia, Classic mwenye rekodi ya mapambano 32 akiwa ameshinda 26, kati ya hayo 11 yakiwa ni kwa KO. Amepoteza mapambano 6, kati ya hayo matatu ni kwa KO. Ibrahim Class ndiye bondia namba 2 kwa ubora Bongo. Fadhili Omari Majiha alimaarufu kama Fadhili Majiha alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1993 jijini Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 31. Fadhili Majiha mara nyingi huwa hatajwi sana na watu wengi, huenda wakawa hawamtambui, lakini Fadhili Majiha Stopa ndiye bondia watatu kwa ubora nchini Tanzania. Majiha ndiye bondia aliyeshinda mapambano mengi nje ya Bongo kuliko bondia yeyote, akiwa na rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 46, akiwa ameshinda 28, kati ya hayo 14 ni kwa KO na amepoteza mapambano 14, kati ya hayo matatu ni kwa KO na ametoka sare mara 4. Yoeza Salim Jengo maarufu kama Salim Mtango alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 1995 mkoani Tanga Makorora. Ana umri wa miaka 29. Salimu Mtango ndiye bondia anayekamata nafasi ya 4 katika mabondia bora wa Tanzania. Mtango sio jina geni kwa wapenzi wa ngumi kutokana na kipaji chake katika mchezo wa dondi. Bondia huyu amecheza jumla ya mapambano 21 akiwa ameshinda 16, kati ya hayo 10 yakiwa ni kwa KO. Amepoteza mapambano 4, kati ya hayo mawili yakiwa ni kwa KO na ametoka sare mara moja. Tony Rashidi Ngongo maarufu kama Tony Rashidi alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1993 jijini Mbeya. Ana umri wa miaka 30. Tony Rashidi kutokea Mbezi ndani ya gym ya Amoma Boxing Academic. Tony Rashidi AK47 amekamata nafasi ya 5 kwa mabondia bora wa Bongo. Bondia huyu ambaye ni bingwa wa zamani wa ABU alipanda ulingoni Februari 25 mwaka uliopita kugombania mkanda wake wa Bongani Mahlangu Afrika Kusini. Tony ana rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 17 akiwa ameshinda 13, kati ya hayo 10 yakiwa ni kwa KO na amepoteza mapambano mawili, moja likiwa ni kwa KO na kutoka sare mara mbili. Muksini David Swaleh maarufu kama Muksini Swaleh alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1992 jijini Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 31. Mtaani kwa sasa anatambulika kwa jina la Alkasus kutokana na staili yake ya kuachia ndevu na kuvaa kanzu fupi kama wale wauza kasusi. Huyu jamaa anashika nafasi ya 6 katika mchezo wa ngumi za kulipwa Bongo.
Muhsin ana rekodi ya kucheza mapambano 11 akiwa ameshinda 9, kati ya hayo moja likiwa ni kwa KO. Amepoteza pambano moja na ametoka sare mara moja. Innocent Evarist Mwacha maarufu kama Innocent Evarist kutokea Moshi. Innocent Evarist, wengi huyu jamaa huenda wakawa wamtambui kabisa, lakini ndiye bondia anayekamata nafasi ya 7 kwa mabondia bora wa Bongo. Bondia huyu ana rekodi ya kucheza mapambano 15 akiwa ameshinda 11, kati ya hayo 9 ni kwa KO na amepoteza moja kwa KO na ametoa sare mara moja. Mbali ya kuwa bondia, Innocent Evarist ni matchmaker ambaye ameweza kuandaa mechi 7 mpaka sasa. Ismaili Isaka Galiatano alimaarufu kama Mkalisuma alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1992 mkoani Tabora. Ana umri wa miaka 32. Mkalisuma kutokea jeshi la ulinzi la JWTZ ni bondia mwenye cheo cha kapo. Ismaili Galiatano ndiye bondia anayekamata nafasi ya 8 kwenye listi hii ya mabondia bora wa Bongo. Galiatano mwenye rekodi ya kucheza mapambano 15 akiwa ameshinda 10, kati ya hayo mawili yakiwa ni kwa KO na amepoteza mapambano mawili, kati ya hayo moja likiwa ni kwa KO na ametoa sare mara 3. Loren Jafet Tinala maarufu kama Loren Jafet alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1997 jijini Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 27. Kwa sasa Loren Jafet amehamishia makazi yake Ghana, lakini bado anakamata nafasi ya 9 katika mabondia bora wa Bongo. Jafet licha ya kuwa bora, lakini ni moja kati ya mabondia wenye vipaji vikubwa kwenye mchezo huo wa dondi. Jafet amecheza jumla ya mapambano 18 akiwa ameshinda 11, kati ya hayo matatu yakiwa ni kwa KO na amepoteza mapambano matano, kati ya hayo mawili yakiwa ni kwa KO. Twaha Kasim Lubaha alimaarufu kama Twaha Kiduku alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1992 mkoani Morogoro. Ana umri wa miaka 32. Twaha Kiduku hadi watoto wadogo mtaani wanamtambua kama mzee wa shosho. Twaha Kiduku ndiye bondia anayefunga dimba kwa kushika nafasi ya 10 akiwa ni bondia aliyecheza mapambano 27 na kati ya hayo ameshinda mapambano 18 na 8 yakiwa ni kwa KO na amepoteza mapambano manne ambapo moja likiwa ni kwa KO. Na alitoka sare mara moja.
Makala hii imeletwa kwenu na
Molicho Chokes. Tafadhali usisahau kusubscribe ili tuzidi kuletea taarifa mbalimbali zinazokuwa zinajiri hapa ulimwenguni.